Kanuni 12 muhimu unazopaswa kuzifahamu kuhusu pesa. Namba 1, usikope pesa ya riba ili kuanzishia biashara. Usitegemee pesa ya mkopo kuanzishia biashara na upate faida kisha urudishe pesa ya mkopo pamoja na riba yake. Namba 2, usitumie pesa ambayo bado haiko mikononi mwako, wala usije ukamwahidi mtu kumpa pesa ambayo umeahidiwa mahala fulani. Kama kuna mtu kakwambia fulani njoo kesho nikulipe deni lako, basi wewe usiende kukopa vitu dukani au kumwahidi mtu mwingine kumpa pesa ambayo wewe umeahidiwa. Namba 3, kama unataka kuhifadhi pesa ama kutunza pesa, kila unapopata pesa usianze kutumia kwanza kisha ukategemea kutunza kiasi kitakachosalia. Hivyo basi, ukipata pesa weka pembeni kiasi fulani unachodhani kinafaa kutunzwa ama kuhifadhiwa, kisha tumia kiasi kilichobakia. Namba 4, ukipata nafasi ya kukutana na mtu tajiri, kamwe usiombe pesa. Omba maarifa ya kutengeneza pesa kama yeye, tena kwa mtaji mdogo. Maarifa ndio mtaji wa kwanza. Unaweza kupewa ama kusaidiwa pesa iwapo una mawazo mazuri ya kuzalisha pesa. Watu husema omba ndoano usiombe samaki. Namba 5, usitunze mbegu badala ya kuipanda. Watu wengi hufurahia pesa wanayolipwa ama kuipata kisha kuiweka benki au nyumbani bila kuiwekeza. Wekeza pesa ili uzalishe zaidi. Usiogope kuingia hasara. Kila aliyefanikiwa alipoteza kwanza kabla hajafanikiwa, na wengi walipoteza muda, pesa, afya na hata matumaini ya kufanikiwa, ila kwa uthubutu wao mwisho wa siku walifanikiwa. Namba 6, kamwe usimkopeshe mtu pesa ambayo unahisi atashindwa kurudisha. Unapomkopesha mtu huyo pesa, jiridhishe moyoni mwako kuwa kama ikitokea atashindwa kulipa hilo deni, basi deni lake halitoathiri urafiki wenu. Ukihisi kwamba kushindwa kwake kulipa kunaweza kuathiri urafiki wenu, basi mshauri aende benki ama kwenye taasisi yoyote ya kifedha aende akakope. Namba 7, usikubali kumdhamini mtu ambaye huna uhakika kuwa atalipa kile ulichomdhamini. Utawajibika iwapo atashindwa kulilipa hilo deni. Namba 8, epuka kutembea na pesa nyingi ambazo hata huna matumizi nazo kwa wakati huo. Unaweza kujikuta unafanya matumizi ambayo hayakuwa kwenye ratiba sababu ya ushawishi wa pesa nyingi mfukoni. Ili kuepuka haya, tembea na pesa uliopanga kuitumia katika safari yako. Pesa nyingine itunze mahali palipo salama. Namba 9, epuka kutunza pesa mahali pasipo sahihi. Maeneo kama kwenye soksi, sidiria, chini ya mto wa kulalia, chini ya begi, kwenye kopo au hata kwenye begi la kusafiria sio maeneo salama. Ni rahisi ukasahau, ni rahisi kuibiwa au kupoteza pesa zako. Bora ukatunza pesa kielektroniki, yani kwenye benki ama kwenye simu. Namba 10, usitumie pesa kwa kitu ambacho hakikuwa kwenye ratiba yako. Jiulize kwanza kabla hujanunua au hujatumia pesa yako. Je, bila kitu hiki maisha yataendelea ama yatashindwa kuendelea? Ukiona maisha yataendelea bila hicho kitu, acha kukinunua, tabasamu kisha ondoka. Namba 11, matumizi yako yasizidi pato lako. Unapaswa kuwa bahili katika matumizi yako. Fanya matumizi makubwa pale tu pato lako litakapoongezeka. Hii itakusaidia kutoshindwa kufanya baadhi ya mambo ya msingi, kisha utajikuta unaishia kwenye madeni makubwa. Una ndoto kubwa hapo baadaye. Jipange taratibu kutimiza ndoto yako.